Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi na mwenzake wa Zambia Hakainde Hichilema walizindua kazi ya ujenzi Jumatatu kwenye daraja la mita 35 kwenye kituo cha mpaka wa Cholwe huku Katanga ya Juu, kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ninaona kuwa kazi ni jibu ya mwafaka wa malalamiko mengi kutoka kwa raia wa Kidemokrasia ya Kongo na madereva waendeshaji wa malori kufuatia msongamano wa mara kwa mara katika kituo cha mipakani cha Kasumbalesa na washirika wake kuhusu Zambia na barabara za Kongo, alisema waziri wa maendeleo na miundombinu wa Zambia Bwana Charles Milupi. Itaruhusu ifikapo mwaka 2025 kupunguza kwa msongamano wa magari kwenda na kutoka bandari la Dar es Salaam na hivyo hata Afrika Mashariki. Kutokana na hali hiyo, majimbo ya Kongo na ya Zambia watavutia faida zote zinazohitajika, aliendelea na kueleza waziri huyo. Kwa upande wake, waziri mkuu wa DRC Jean-Michel Sama Lukonde alitumia fursa hii kusalimiana na uwepo wake wa wakuu wawili wa nchi kwa mujibu wa dhamira yao kwanza ya ustawi wa watu wao kabla ya kukumbuka uhusiano bora wa nchi hizi mbili kati ya Zambia na ile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jiwe la kwanza limewekwa na kama mwananchi ili kutoa umuhimu wa siku hii ambayo inaashiria nia ya wakuu wetu wawili wa nchi kwa mujibu wa mahitaji ya wananchi. Mungu ameruhusu eneo hili la Kasenga tangu uwepo wake kumuona rais wake mpya na pia mgeni mashuhuri rais wa Zambia. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika wa Grand Works la Congo alieleza umuhimu wa ujenzi wa barabara hii kwa maeneo haya. Hapa ni kimnukuu: ujenzi wa Kasomeno, barabara ya Cholwe inayolenga kuunganisha Kasomeno na Kasenga Chalwe kwa ujenzi wa barabara wa njia mbili yenye urefu wa kilomita 92.2, daraja la Bembea lenye urefu wa mita 315 kuvuka mto wa Luapula. Lango la kipekee litajengwa kwenye mpaka kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wajirani zake wapendwa wa Zambia. Kiongozi huyo aliongeza na kusema mradi huu unatekelezwa ndani ya mfumo wa ubia ufuatao wa sekta ya umma na sekta ya binafsi ya The Balt Operation Transfer. Muda wa kazi unakaribiwa kwa miezi 36, jumla muda wa mkataba ni miaka 25. Ni vema tukufahamishe ili ufuatiliaji wa kazi hiyo utaendeshwa na Agence Congolaise de Grands Travaux chini ya umiliki wa mradi wa Wizara ya Miundombinu na Ujenzi wa Umma ambao ulifanya tafiti na ubunifu wa mradi huu toka mwaka 2013. Banza Taxis, The JoFa Media.